Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo nitapenda kuzungumza na wanawake, dada zetu, mabinti zetu, wake zetu, mama zetu, kuwakumbusha katika mambo ambayo wanatakiwa wachukue nayo tahadhari. Na yote hii ni kwa sababu ya mapenzi, tunawapenda na tunatamani kuona kwamba tunakutana nao katika pepo ya Firdausi. Tunatamani kuona kwamba wanaekuwa mbali na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, na hili lisiwapelekee kujiona kwamba mbona sisi, mbona sisi. Hapana, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ziko tofauti, ziko zinaowaeleza wanaume, ziko zinaowaeleza wanawake, ziko zinaowaeleza wazee, ziko zinaowaeleza vijana, ziko zinaoeleza watu aina tofauti. Kwa hiyo pale unapokuwa hadithi hii inakugusa wewe, usichukizwe na maneno haya, bali uyachukue katika nia njema na uone ni mafunzo kwako, na uone yatakusaidia na yatakupeleka kuwa mahali pazuri. Katika hadithi iliyopokelewa na Abdurrahman bin Shibli radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, innal fusaka hum ahlun nar, kwa hakika mafasik hawa ni watu wa motoni. Qila ya Rasulallah wa manil fusaku, kukasemwa kuulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kina nani hao mafasiki ambao watakuwa watu wa motoni? Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, annisau, hawa ni wanawake. Qala rajulun, akasema mtu, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, awalasna ummahatina wa akhwatina wa azwajana, hawa wanawake si ndio mama zetu hawa, si ndio dada zetu hawa, si ndio wake zetu hawa, si ndio mabinti zetu hawa? Hawa mbona wanaambiwa mafasiki watakwenda motoni? Qala bala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ndio, ndio hao hao, ndio mama zetu, ndio dada zetu, ndio mabinti zetu, ndio hao hao wanawake wanaozungumzwa. Walakinnahum, lakini wao hao wanaozungumzwa kwamba watakuwa mafasiki na watakwenda motoni, wana mambo yao gani? Idha utina lam yashkurna, wanapopewa. Mtu akipewa akiwa hana shukurani, huyo anaingia katika kundi la fasik na anaingia katika kundi la watu wa motoni. Na hii ni tabia baadhi ya watoto wa kike wanayo. Mtu leo ataka viatu amenunuliwa, kesho ataka baibui amepewa, kesho kutwa ataka gari amefanyiwa, ataka nyumba amefanyiwa, lakini amekuja kutaka kitu kidogo tu. Saa nyingine, wakati mwingine mume hana, au pengine amechanganyikiwa na mambo yake, akamwambia hapana bwana, mimi sina hiyo au mimi siwezi. Basi atatoa maneno, mimi kwani ulinipa lini? Wewe si ndio kawaida yako, wewe sijui ndio hivi. Yani hawi mtu wa kushukuru, akaangalia mema yote ya yule mume, atakuwa yeye sasa kile anachopewa hakishukuru, yeye ni kutia kasoro tu. Hii si katika tabia nzuri. Wale wenye tabia hizi waache tabia hizi, kwa sababu zitawapelekea kuwa mafasiki na kuwa watu wa motoni. Unachopewa kishukuru, hata kama ni ile posho yako ya kawaida mume wako anapokupa, sema asante, sema shukurani, kwa sababu hata Allah apenda kushukuriwa. Allah anasema la in shakartum la azidannakum. Haya ni maumbile, ukishukuru utazidishiwa, lakini usiwe wewe ni mtu ushukuru, ni makosa makubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kuwataja akasema, waidha btulina lam yasbirna, na wanapoonjwa huwa hawasubiri. Ndugu zangu katika imani, hasa dada zangu, jiepusheni na tabia hizi, jiepusheni na tabia za kuacha kuwa wenye kushukuru, jiepusheni na tabia za kuwa nyinyi mkionjwa hamna subra. Leo ingia katika mitandao yote uangalie, utaona wanawake ni malalamiko tu, mume wangu hivi, mume wangu anipi, mume wangu kanitupa, mume wangu. Sawa, mume wako kakufanyia yote, jisubirishe, inua mikono, muombe Allah, swali usiku, muombe Allah muongoze mume wako. Nenda kwa familia yake. Ukieleza kwenye mitandao, ukieneza hizi habari haikusaidii kitu. Kwa hivyo nawaomba dada zangu, kuweni wenye kushukuru, kuweni wenye subra, ili muwe waja wa peponi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape subra na awajalie katika wenye kushukuru dada zetu, ili tuwe nao katika pepo. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.